Afya kupitia naibu wake Faustine Ndugulile ametoa tamko la serikali kuhusu ugonjwa wa Ebola, ambapo amethibitisha kwamba mpaka sasa ugonjwa huo bado haujaripotiwa hapa nchini na kwamba chombo cha habari kilichochapisha kuhusu ugonjwa huo kimetakiwa kukanusha taarifa hizo. Naibu Waziri Ndugulile amesema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, wakati akitoa ufafanuzi wa kina juu ya ugonjwa huo na jinsi ulivyoiathiri nchi jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu.
Tanzania hatuna mgonjwa wa Ebola hadi hivi sasa ninavyoongea na nyinyi. Hatua gani ambazo serikali inaendelea kuchukua pamoja na washirika wetu ikiwa ni pamoja na Shirika la Afya Duniani? Moja, tumeimarisha sana mifumo yetu ya ufuatiliaji wa magonjwa. Nadhani hata nyinyi mkitembelea sasa hivi pale airport mtakuta sasa hivi tumeweka scanners. Watu wote wanaokuja nchini tunawakagua. Kuna skana za kisasa kabisa zinazopima joto la mwili. Iwapo utaonekana joto lako liko juu zaidi kuliko watu wengine, utawekwa pembeni, na kuna wataalamu wetu pale watakukagua na kukuuliza maswali, na ukiwa na hisia basi tumeweka na utaratibu wa kuhakikisha kwamba sasa kuna maeneo mahususi ambayo tutakutenga ili tuweze kukufuatilia kwa karibu zaidi. Kwa hiyo katika maeneo yote ya mipaka tumeimarisha sana ufuatiliaji wa wagonjwa. Lakini sambamba na hilo tumesambaza vifaa vya kinga, kwa sababu ugonjwa huu wa Ebola ni ugonjwa ambao unaambukiza kwa urahisi na kwa uharaka zaidi. Sasa unahitaji wale watu wetu huduma wawe na vifaa vya kuwakinga ili wasiweze kuambukizwa, na vifaa hivi serikali pamoja na washirika wetu tumekuwa tumevisambaza katika maeneo yale ambayo tunahisi ama mwenye mwingiliano wa watu wengi ama watu ambapo nahisi ugonjwa unaweza kaingia. Ugonjwa wa Ebola unaweza kuzuilika, na njia kuu za kujikinga ugonjwa huo ni kuepuka kwanza kujigusa, kuingiwa na mate, damu, mkojo, jasho, kinyesi, machozi, majimaji mengine kutoka mwili wa mtu mmoja kwenda mwingine. Yaani kitu chochote cha mtu cha ule mgonjwa mwathirika, iwe ni maji, mate, jasho, damu, yanaweza kuambukiza mtu. Kwa hiyo, na njia nyingine, tuna taratibu zetu sisi za kuzika. Mtu amefariki, saa nyingine hatuna uhakika kwamba ni amekufa kwa kitu gani. Kwa mtu ambaye tunahisi alikufa kwa dalili ambazo nimezitaja, ni kuepuka kushughulikia maiti ya mtu aliyekufa akiwa na dalili za Ebola, na badala yake wananchi watoe taarifa kwenye vituo vya afya kutolea huduma ili waweze kupata ushauri. Lakini vile vile kuwahi katika vituo vya kutolea huduma pale mtu anapoona ana dalili hizo za ugonjwa. Na sisi kama serikali tumeendelea kujipanga kama nilivyokuwa nimeeleza, na tuko kamili kabisa kukabiliana na ugonjwa huu iwapo ugonjwa huu utaingia nchini. Lakini nimalizie tena kwa kusisitiza kwamba hatuna mgonjwa wa Ebola nchini Tanzania.
Na sasa turudi.